Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 26 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwana Spoti, nalo gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa, gazeti la Umachinga Spoti, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Sport Extra siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Spoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele na imeweza kulipamba gazeti hili kimeonyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho akiwa na Jean Baleke hapa, na habari hii inasema Robertinho aifumua Simba Sport Club, atoa tahadhari hii, kumwona Baleke ni shilingi 160,000 za Kitanzania. Ni katika kuelekea mchezo wa Simba akikaribishwa na Wydad Athletic Club katika uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco, ambako kiingilio cha chini cha kuweza kuingia kunako mechi ya Simba na Wydad ni shilingi 160,000 kwa pesa za hapa Tanzania. Na Baleke ameweza kufunguka mengi ikiwa ni pamoja kuweza kuahidi mashabiki kwamba katika mchezo huo muhimu, mchezo wa kuweza kuamua Simba iweze kutinga kunako hatua ya nusu fainali, basi wao kama wachezaji wapo tayari kuweza kufanya kila mbinu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi na wanatinga kunako hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, hatua ya nusu fainali. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Nabi awapa onyo mastaa Young Africans, awataja Rivers United, awaita mashabiki kunako uwanja wa Mkapa. Ni katika mchezo ujao ambako Young Africans itamkaribisha Rivers United April 30 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club Profesa Nabi ameweza kuwaomba mashabiki waende kuisapoti timu yao kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia ametaka wachezaji kuweza kutofanya uzembe na kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi moja kwa moja kwenda kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ile siku ndo leo ambako Man City anakutana na Arsenal kunako mchezo wa EPL. Lunyamila wa bilioni 1 huyu hapa, na ratiba ya EPL leo hii Jumatano ambako West Ham atamkaribisha Liverpool katika mchezo ambao utachezwa saa 3 na dakika 45 kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Baka apanga mabeki kunako kikosi cha Young Africans kunako kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Spoti, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Simba kimbinu zaidi Morocco. Kocha Robertinho asema wamejiandaa kuweza kuibuka na ushindi wa Piga hesabu kuweza kuleta heshima na kuweza kuleta rekodi kunako nchi ya Tanzania katika mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club ya huko nchini Morocco. Nabi hatujabweteka afunguka kwamba kikosi kipo vizuri na kinaendelea na mazoezi kuweza kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya wa Rivers United, mchezo ambao utachezwa April 30 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, Young Africans akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema wawili wa kikosi cha Simba waingia kunako kikosi cha ligi ya mabingwa Afrika. Ni wachezaji ambao ni Jean Baleke pamoja na Inonga Baka ambao wameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Azam FC yaungana na serikali kuweza kupinga vita ukatili wa kijinsia. Kunako ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa jinsia, wazee na watoto, na mzungumzia Dorothy Gwajima akiwa na property mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam FC. Na maafisa michezo waagizwa kuweza kuandaa kazi data ya wanamichezo wao. Kunako ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Simba tutaishangaza dunia siku ya Ijumaa ambako itakaribishwa na Wydad Athletic Club kunako mchezo wa hatua ya robo fainali kutafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mafanikio ya Simba Yanga kimataifa yawatamanisha Azam FC. Yanga hawatanii nusu fainali za kombe la shirikisho barani Afrika ambako wameweza kubakiza mguu mmoja nje ambako wanatamani kuweza kuandika rekodi hii kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa, na habari picha hapa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuoneshwa kwa ukubwa zaidi inamuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jean Baleke, na habari hii inasema tupo fiti, Simba yaipania Wydad Athletic Club katika mchezo wa marudiano huko nchini Morocco. Man City na Arsenal vita ya bingwa EPL, na Dr. Samia awapa shavu Diamond pamoja na Shilole. Yanga yaanza kuwinda Rivers United. Fernandes kutwa akitembelea Magongo. Kunako ukurasa wa 14 na ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na wapembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, ni kutokea usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.